Ukoaje?
Niko fresh barida.
Yeah, uko fresh barida. Fresh barida ni nini?
Fresh barida ni salamu za wasanii huwezi elewa.
Unajua hivi anarifa venye aliendanga na Steve Simple Boy. Yeah, so if I just want to know, being someone mwenye alikuja na Gathimiti from nowhere, wewe ndo ulienda ukamchukua. Today a milestone ana launch album yake. Wewe personally, how do you feel?
Okay, as a person, I feel so nice. Growing with someone, yani nimempata kule kwa street, then ametransform, amekuwa a man and a strong man, na pia anaweza kuhold an event. Personally, sijawahi kuhold any event, and I feel like it's a very big step yenye amefanya, na pia na feel, yani na thank God sana kwa sababu amenitumia kama a vessel, na pia amenipea platform kubwa sana ya kusaidia watu wengine. I feel so nice and I'm really proud of Gathimiti. I never knew anaweza fika hapa, by the way. By the time nilikuwa napatana naye pale, I felt like he has something, but sikuwahi jua ni nini exactly, but he has great favor from God. I feel so nice about it.
We are at 500,000 subscribers, uko hapo 510, si ndio?
Yeah.
But maybe someone subscribe to your channel ukiwa 290, mwingine ameingia ukiwa 400. Labda tunataka tukujua safari yako na Gathimiti ilianza lini? Do you remember the first day you met him?
Well, I cannot remember exactly how many subscribers I had, but I remember yeye alikuwa 2000 subscribers and some hundreds. But mimi personally, probably I was 300K or 250. Ah, I remember nilikuwa 250K. Yeah, nilikuwa naingia 250K. 'Cause hiyo time tulipatana yeye after like maybe like a week of meeting ndio tulikuwa tunaambiana ama nikuja street to celebrate 250K subscribers. Yeah, I remember we were 250K subscribers na safari imekuwa poa poa sana, and yani mi sikuwa idhani Gathimiti wanaweza fika pahali wamefika sahii, because by the time nilikuwa napatana na kina Gathimiti, you know there's some people who try saying any propaganda tu, anasema sijui oh hawakuwa streets, sijui Eve wali create story. Wa I'm not a good script writer, singeweza kuandika such a script. They are, yani walikuwa tu pale kwa street, mi sikuwa najua. Nilifeel tu venye nilipatana na wao, nilifeel they have something na naweza taka watu wajue story yao. Unajua tunaonanga watoto kwa street and getting them alafu mpige story, it's not easy, by the way. Most of them wanakataa, wengine they are so much into drugs. And something amazing yenye nilipata na kina Gathimiti yenye ilifanya ni feel that urge to push them is the fact that walikuwa kwa streets but walikuwa wamereform, hawako wanatumia drugs anymore. That's why mi nilifeel they have something and probably wangepata help, and I thank God walipata hiyo help yenye I felt like wanaweza wakaipata. And each and every day mi nakwanga hapo kumpush when he's doing wrong, namwambia, "Gathimiti, hii kitu nafanya it's not right." Akifanya kitu yenye naona iko poa, namclapia, namwambia, "Move on, go on." And I believe is growing to be a better person. Maybe there are some mistakes zenye amefanya here and there, but na feel he's each and every day anaendelea kulearn. You know, it's a learning process. And also kutransform from mse mwenye alikuwa kwa street to a normal human being, it's not easy. Unajua kuna ile mentality ya pale kwa inaitwaje, pale kwa street, but kuget someone together a transform akuwe a very mature person, it's not easy. But nimekuwa nikimobserve akigrow, akienda pale ushago, akaenda akachukua familia yake yenye wako wamepatana like for 2 years. You know, it's a very huge step yenye wanaume wengine probably hawangefanya. Unajua Gathimiti alibarikiwa, akakumbuka the first person ataendea ni dem mwenye alikuwa amepea watoto. Yani hiyo ilinibamba sana sana, and I feel like, hey, we should have so many men wenye wako hivyo. Gathimiti is such a gentleman. Yeah.
Wanaume watafute mapenzi jamani, mnapigwa challenge.
Not really.
Anyway, pale tukiongea Safara Gathimiti, hatuwezi tukataja Gathimiti peke yake. He also has some friends, kuna kina Karuruma pale, kina Boni. So I just want also to know, wewe personally, do you think pia apart from Gathimiti, the other like au mabeshte wake pia wamegrow?
Yeah, they have grown. Kuraihuka amekuwa shule, actually amemaliza juzi. He was doing DJing yenye alisaidiwa kufanya bado na one of my fan, alimsponsor shule na pia akaensure bado amemaliza. And also we have Karuruma. You know, the fact that they are no longer in the streets, wanaishi kwa nyumba poa, wanakula normal food yenye tunakulanga, waendi tena kwa pipa kukula. Me feel they have grown. Each and every day wanaendelea pia kugrow. Mi na feel wamegrow sana sana. And you know, when you helped, ukisaidiwa na msee, Mtu hawezi kusaidia milele. Me, that's what I tell them. Me, I tell them blankly, hautasaidiwa kila time. There's a time walikuwa wanasaidiwa, walikuwa wanatumiwa do, but utatumiwa hii pesa milele. You have to go out there, you work hard, ili watu sasa, kama unatuletea content, to watch hii content, ndio sasa ikupatie kitu ya kukula, but watu hawatakulisha kila time. You have to work hard. Life haina shortcut, in short, yeah.
Ah, jamani. Sasa Gathimiti pia tunajua kwamba anakuanga na Mama Aurelia. Do you think ama unaweza kumbuka the time you first met her, how was like na the relationship yenu mpaka saizi imekuwaje?
The first time I met Aurelia, it's the first time I met kina Gathimiti, because those guys, they are always together. Na mi nilikuwa nimeitwa pale na mtu different. Aurelia alikuwa ameenda, I can't remember whether it's Njata TV or something, interview. So the presenter ndo alinitafuta mimi akanipeleka. So nilipata na wao and the relationship, yani mi sijaiona mama kama Aurelia. Imagine Aurelia ako na shops, ako na kazi zake, huwa anaziwacha, anafuatana na kina Gathimiti, anawapeleka interviews, anawapeleka anywhere penye wanafaa kuingia. Like back then it was a challenge kuingia na Gathimiti kwa events. Us, we didn't have a car, na pia Aurelia ndo alikuwa na gari peke yake. Unajua kina Gathimiti ungeingia na wao kwa event, walikuwa wamevaa zile nguo zao za chokora, ni wachafu, hakuna mtu anawataka, but Aurelia always alikuwa anawabeba kwa hiyo gari yake. Gari yake hata ni ya white na anawabeba tu pale, her mind, yani she's one amazing, amazing woman. Sijaipatana na mwanamke kama Aurelia. Big shout out to her, by the way. She has done an amazing job, and probably kama sio yeye singeweza kupatana na kina Gathimiti, by the way.
Okay, now sir, that Gathimiti ameingia kwa limelight, how do you think is handling the fame, kujulikana? Unadhani kwamba anafuata footsteps zako, remaining humble na kuongelesha mafans hapa na pale? Unadhani kwamba ako on the right track?
Well, Gathimiti has always been humble. I've observed him and sijaiona anywhere akiwa na tumadharau ama nini, sijaiona. I believe ataendelea kukuwa humble as he has always been. You know, huwezi force mtu kukua what they are not. Maybe with time pia you get to realize kama mtu alikuwa na fake, but so far so good. He has always been amazing. He has always been kind. Akipata na mtu Gathimiti, hata I know most of the content creators wamepata kuinteract na yeye pale, maybe KNT ama wapi. He has always been humble, always.
At any point in life, ushai feel ile pressure mafans kukuambia, "Oh Eve, umefanya interviews mingi na Gathimiti, unafaa umfanyie kitu kubwa, mbuyie this, this and that"? Ushaipata hiyo pressure at any point?
I think Gathimiti has done me proud to an extent. Hiyo kitu haijai appear, cause of course imeappear in some minor circumstances, but Gathimiti, unajua Gathimiti sikumsupport akaenda kulala. There's some people wenye nimepea platform but wanarudi tu, they're not doing anything. You know, with time fame itakuwa, but you don't have anything. You need money to pay your bills. So Gathimiti amekuanga akijipush each and every time, na hakuna siku hata moja nishai feel, yani unajua Gathimiti tumegrow na yeye, akipewa kitu na mafans wangu mi nikimpatia, okay, there's some wenye maybe hatujaweka kwa mtandao, but akipewa kitu tunaweka pale kwa mtandao. So me, I would say Gathimiti ameni make proud sana to an extent hajaifanya watu wakuwe kwa hiyo position ya kuniingililia, kuniambia, "Hey Eve, you need to do this to him, you need to do this," because they have always seen me supporting him with what I can. But maybe zile kidogo kidogo unasikia, "Oh, sijui Eve mbuyie bed, sijui nini," but right now he has a bed, he has a nice house, ako fiti. Haijai kuhappen, by the way.
Okay, now Gathimiti is a brand, amegrow, si ndio? Do you have the hunger ya kutoka pale nje and you get someone else na umlete kwenye industry na watu wanampenda? Uko na hiyo njaa?
Well, I would say me introducing someone to the industry anajulikana, it's a favor from God and it's not something that huwa napanga ati yani leo nimetoka nyumbani, nikifika pale tao nipatane na mtu anakaa Gathimiti ni like, you cannot force this thing. There's some people who you'd interview wa interview, but ukieka pale unaona response haijakuwa poa vile. So I would say God's time is always the best. Kama Mungu kuna mtu mwingine amepanga atajulikana juu yangu, juu ya platform yenye Mungu amenipatia, itafika tu. But I don't have that. Mi sinanga. By the way, me I've always been so patient. Mi sijai kuwa na ile ati tamaa, ati nataka hata nitaenda niambie mtu sema hivi ili juu na feel watu watamkubali pale kwa mtandao. It doesn't happen that way. 'Cause unajua ukiingia kwa industry without a strategy, huwezi last for a long time. Na kama uta last, watu with time People will catch up with you kama kitu nawaambia sio ukweli. So mimi nangoja tu, I believe and I pray nitapata wengine wenye nitaleta hapa kwa mtandao, 'cause it's been a moment. Gathimiti tulimrealize last year, and this year nataka nipatane na Gathimiti mwingine, tumweke kwa industry, watu wapate kumsupport, wa realize talent yake. Yeah.
Yes. Now this small girl with a big God, eh? Tumekujua sana Eve. The reason why we knew what kama kina Gathimiti ni because Eve akianza brand yake imejulikana focusing on human interest stories. Juzi nimeona umepiga story moja na ule jamaa alikuwa amepatikana pale Naivas, si ndio? So are you promising kwamba tunaweza tukaanza kuona human interest stories zikirudi kwa channel?
You mean my brand imejulikana na a lot of human interest?
Nasema like stories za ghetto, like not so common people ndio ulikuwa na focus nao sana ukigrow, unaona?
Yeah. Yeah, let me tell you.
Like yeah.
Let me tell you, commentator, I know it's something that you know. Tukianza, yeah, we were focusing so much on hizo content mpya mpya, yani very new content. Hata saizi they are the ones I prefer from hizi vitu zenye zina trend, wasanii nini nini, hizo ndo vitu naweza taka kufanya sana sana. But ilifika mahali, wa ogopa Kenya, watu wakaanza kupanga, yani mtu naenda na kupigia story unamwambia, "Ai, wewe, hii nayo ni mchezo." So it's very hard to identify. It's not hard because God gives me the grace to identify a nice story, but you have to be very careful. Kuna mtu anakuwa amepanga, then human interest zinakuwa na challenges mob. Unaweza weka video pale, mtu anasema, "Oh, sikupata do yenye nilikuwa nataka, hiyo story sijui babangu amesema itolewe." Yani zinakuanga na a lot of challenges, but siwezi sema ati I'm trying to kupotelea hizo challenges. We'll still bring more and more unique content because that's what people know me of, and I'm trying each and every day to get them what they love here.
Let's talk about more content. What happened to Instafame?
Instafame is there. Instafame is a lifestyle channel. We do ile kitu tuna, yani ile ni kujibamba tu. We don't do Instafame for maybe ati for a living ama for what. Ile ni kujibamba. Any moment yenye tuna feel, hii moment ni nice, tunai capture tu as a family. But iko tu, but I would say I won't lie to someone out there. Running to YouTube channel, it's a challenge. It's not easy, especially kama wewe bado ndo unafaa ukuwe kwa channel hiyo ingine. Yeah, like me and Trevor, we work as a couple, and also in the other channel we are supposed to be both of us. So sometimes it's overwhelming, but nimeona tumefika 55K subscribers. We nitarudi, tutarudi. Yeah.
Unasema pale kuna kuanga na mnapostingi good moments. Kwani hiyo mwezi moja imepita kumekauka?
No, not really.
Yeah.
Okay, what I would say is I'm not more of a vlog person.
Yeah. Yeah.
Because unapatanga like tunaweza kuwa tumeenda, maybe it's out with family, like right now I'm having my family, but time yenye tushafika ndo na realize tungeshoot hii tuweke kwa Instafame. So I'm not more of a vlog person. I'm not more of telling my own story. I'm more of telling other people's stories. So that's why unapata kidogo kidogo, but I'm trying to catch up with vlogs. Nitatry kabisa.
Okay, amazing sana. Tukimalizia Eve, Gathimiti is watching this video. Any kind advice ungependa kumpea, na also people out there who are looking up to you, who are looking up to Gathimiti, ungependa kuambia nini?
What I would tell Gathimiti is never lose your focus. Continue doing what God has. Ile kitu Mungu amekuwekea, kizungu ni ngumu. Ile kitu Mungu amekupatia, kama you feel like mimi call yangu ni content creation, do it. Kama una feel call yako ni mziki, concentrate on your music and also try not to lose focus. Sometimes natumianga tu links, sijui Gathimiti ameenda akasema nini, Gathimiti ameambiwa sijui achukue 10 million, those crazy crazy stuff huwa zinanifikia. Akuwe very careful with the steps zenye ana take. Not everyone here in the society anakutakia mambo mazuri, not everyone you know, na pia si kila mtu anakuchukia. There are people, most actually the highest percentage inapatanga inapenda mtu, but you have to be very cautious. And also atupe mziki, aendelee kutupia music. And to someone who is aspiring to be like Gathimiti, probably someone is watching this video and they are in the streets, I'll tell them it's not the end of the world. Kama uko pale, siku yako itafika and it's possible to reform. Yani si mwisho ati juu uko pale street, we ni street kid, ati sasa utabaki kuwa hapo. It's not the end. Just be willing to change and then you make steps towards your goal.
Wajiamini, hauwezi ukakwea kwa maisha kabisa, si ndio?
Kukwea kivipi?
Haujui maana ya kukwea? Anyway, Eve, tukimalizia tunaongelea album ya Gathimiti, si ndio? Hawezi kosa kuwa unajua kangoma kamoja kake.
Ah, kuna Bariki Chokora.
Na tuachapie kidogo msanii.
Niimbe.
Eh, kastanza nakusaidia. Backup.
You know, everybody has their calling. My calling is not singing. If it was Trevor standing right here, I would advise him to sing because he has a nice voice. He knows how to sing. But for me, tunaweza ongea hadi kesho, but kuimba, ai, not really.
Eve amekataa bana, but Mungu ukibariki, bariki.
Bariki chokora.
Mungu ukiinua.
Inua chokora.
Ah, hivyo amemaliza, hawezi akamalizia mbele hapo, otherwise ataharibu vocal, kisha mtatafuta interview amzipati. Anyway guys, thank you so much. Tumekuwa tukipiga story na Mungai Eve hapo hivyo, and she has opened up about Gathimiti, na we are so happy album launch inafanyika hapa. Keep subscribing kwa hizi channel zote bana. Huyu kijana wa yellow maembe maembe, mwende umpige subscribe kwa Mungai Eve, alafu kwa Komenye. Ha jamani, itakuwa ni amazing sana. Ati kako?
Kakomenye.
Sasa.